Yanga sasa hivi ndio mmekuwa hatari nyie.
Mno, hatari sana yani.
Mnatishia.
Tunatishia yani, ndio timu inajieleza kama hivyo, kama ulivyoona wamehangaika, wamerudisha hivyo
Kwa mmewakosa kosa.
kidogo sana. Alafu mimi nilikuwa na imani kabisa mechi ya leo sisi tunashinda.
Kwa nini?
Kwa
Kati hawa wanaonekana ndio wababe wenu, ndio mabingwa watetezi.
ni kiuhalisia iko hivyo kweli, wao ndo wababe, lakini saa hizi sisi tumejipanga. Sio kikosi chetu kiko vizuri. Yaani anayetoka ni anayeingia, yani unaona mambo yanakuwa yale yale.
Watu wanatakata.
Kama kawa. Si umeona? Mtoto mdogo kabisa Amina Bilali anasumbua pale katikati. Hata wewe kakomaa nini yule mtoto mdogo kabisa. Yule kwa miaka 16 yule Amina.
Mmewatoa jasho leo.
Mno. Tena yani kama ulikuwa vizuri unaangalia. Leo mashabiki wa Simba wamefurahi sana kurudisha goli. Wamefurahi sana. Yaani ukiangalia mashabiki sisi wa Yanga na wa Simba wenye fulani, mashabiki wa Simba ndio wanafuraha sana.
Kwa sababu wamepata sare.
Kwa sababu wamepata sare leo, wana furaha sana. Yaani leo wanatamba, leo waringe, waringe.
Sawa. Huyu anasema rekodi ya mpira wanayo hao.
Vizuri.
Lakini nyinyi leo ndio mmechomoa.
Kuchomoa hali ya mpira ni mchezo mpira kokote kule. Yaani kwamba kufungwa, kusawazisha ni matokeo ya hali ya mpira.
Yanga ameanza kuamudu huku kwenye mpira wa wanawake.
Mpira wanake, blaza, hatuna miezi mitatu nyuma tumetoka kumpiga chuma mbili yo. Sawa? Yanga huyo hatuna historia naye mbaya, yani kwamba hii sisi kwetu sisi wakipata sare kwao wanashangilia. Na ameshinda mpaka dakika 90 unavyoona kwamba Yanga ndio alikuwa anaomba mpira uishe. Sio Simba. Kwamba Yanga ndio anapaki basi, yani kwamba mwalimu
Lakini kama mpira walitawala wao
ampa position mpaka sasa hivi nipiga nyumbani huko 70-30. Position umiliki wa mpira. Alafu mbaya zaidi ishi. Yani angalia nyekundu Simba leo tumenyimwa. Penalti ya wazi tumenyimwa. Kwa sisi leo tujua kabisa tunacheza na watu 12. Na tatu level kabisa 12 anaonekana.
au vipi?
Wameita mpaka kaka zao waje kwa passport ili iweze kuvuta utaja kwetu sisi kutufunga. Sisi tuna historia ya kupiga goli 8, tuna historia ya kufunga goli 5, goli 4, goli 2 hapa hata miezi mitatu hatuna blaza.
Lakini na wao si washawahi kuwafunga goli kimoja tu mkashindwa kuchomoa.
Sasa hebu angalia namba inavyomhukumu mtu. Hebu angalia namba inavyomhukumu mtu. Na huyu ambaye mchezaji wa 12 ndio aliweza kutufunga sisi goli moja. Leo tafsiri za sheria anakeuka zile siku ile alizifanya. Hebu angalia mpira jinsi gani ulivyo. Hao hivi angalia blaza, unajua hata magoli ya Ulaya yanajulikana. Mtoto kaingia sabu
Kwa hiyo huku unaweza kusema hawawezi.
vibaya mno, hatuwezi. Ndio maana wameomba sare. Wewe huoni kwamba mpaka dakika 90 ya mpira blaza, hata mwenyewe mchambuzi unauona kabisa. Wanabaki basi wanaomba po wao. Watoto muda wote tunapumulia kwa pumzi ya moto.